Naibu Waziri wa wizara hiyo Mheshimiwa Shadia Mohamed Suleimani ameeleza hayo wakati akijibu maswali ya wajumbe wa Baraza la Wawakilishi waliotaka kufahamu hatua za wizara za kupeleka daktari wa kudumu katika nyumba hiyo.
A. Serikali inafahamu kwamba hakuna daktari wa kudumu ambaye anafanya kazi ndani ya kituo hicho kwa kuwahudumia watoto wanapopatwa na matatizo ya kiafya. Utaratibu uliopo ni kwamba inapotokea mtoto kupatwa na matatizo ya kiafya hupelekwa hospitali au katika kituo chochote cha afya kwa kutumia gari maalum ya kituo inayotoa huduma hapo kwa masaa 24. Jibu B. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara inaendelea kushauriana na Wizara ya Afya ili kuhakikisha uwepo wa daktari wa kudumu katika nyumba ya watoto Mazizini.
Wakati huo huo, Naibu Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Usafirishaji Mheshimiwa Mohamed Ahmad Salum amesema wizara yake inaendelea na upembuzi yakinifu kwa ajili ya ujenzi wa barabara tatu za Kisauni Buyu, mkoani Chake Chake na Tunguu Makunduchi. Amesema ripoti itakapokamilika itapelekwa kwa wafadhili Abu Dhabi Fund ili kuondoshea matatizo ya usafiri wananchi wanaotumia barabara hizo. Naibu Waziri akitoa maelezo hayo akijibu swali la mwakilishi wa jimbo la Paje Mheshimiwa Jaku Hashim Ayubu aliyetaka kujua hatua za wizara za kuijenga katika kiwango cha lami barabara ya Kisauni Buyu.
Mheshimiwa Naibu Spika, barabara ya Kisauni Shakani ni miongoni mwa barabara tatu zikiwemo barabara ya mkoani Chake Chake pamoja na ile barabara ya Tunguu hadi Makunduchi ambazo hizi sasa zitafanyiwa upembuzi yakinifu, yani feasibility study, ili ripoti hiyo itapokamilika tuiwasilishe katika taasisi ya Abu Dhabi Fund ambayo imeonyesha nia ya kuifadhili ujenzi wa barabara hizo. Hivyo tunaomba wananchi wa maeneo hayo wawe wavumilivu katika kipindi hichi ambacho serikali yao inafanya juu chini katika kuhakikisha kwamba swala hili la ujenzi wa barabara hizo kwa kiwango cha lami unafanyika. Na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ziara yake ya nchi za Imarati, Ufalme wa Imarati imesaidia sana katika kuweza kufanikisha kufanyika kwa upembuzi yakinifu.
Nikiripoti Amina Mkombe, ZBC.